Princedube, Clementmzize, Ecua na Andy Boyeli Gunman anatajwa kuja kwa mkopo mwaka mmoja. Ni kama Yanga wameamua kuishibisha safu yao ya ushambuliaji.
Of course wameamua kuishibisha, lakini katika mazingira. Kabla hujaanza kuangalia usajili wa Andy Boyeli, kwanza iangalie safu ya ushambuliaji ya Yanga. Umetaja hapo Ecua, Mzize, mtaja pamoja na Dube. Hawa wote ni strikers ambao ni kama wana the same character. Ni watu ambao wanapenda kutokea pembeni.
Wanapopa.
Wao wanakimbia, wanaingia. Sio watu ambao wanaweza kwa contain walinzi. Kwa hiyo ili uweze kuwafaidi timu iwe imefungua uwanja, timu iwe open, ndio utaona hawa watu, yani zipatikane space. Na uweze kupata space kama timu zote lazima kucheza open play. Lakini ikiwa mechi ambayo ni ya man to man, huwezi kumuona Mzize, huwezi kumuona Dube. Kwa sababu anahitaji apate space ndio aanze kufanya kitu. Mzize ukimkalia hapa hawezi kufanya kitu.
Na kuweka kumbukumbu sawa kama mechi ya JKT Tanzania na Yanga msimu ulioisha.
Hey, wow, nakumbuka nadhani unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo sasa sio mechi zote ambazo opponent ataamua kuja na wewe uende. Kuna mechi itafika hatua kila mtu atakaa kwake.
Hapo njoo tufunge.
Lakini nataka tufungue, nataka tufunge. Pasi zote zimeshindikana. Anatakiwa mtu ambaye itapigwa mpira wa juu au mpira wa chini, atauchukua, atasukumana, atageuka, hata kama ni dochi atapiga, atafunga goli. Mwisho wa siku ni alama ngapi? Alama tatu. Lakini pia kitu ambacho watu wanataka ukiangalia ni kwamba Yanga katika msimu huu ametengeneza records ambayo pengine hajawahi kutengeneza katika maisha yao yote ya klabu yao, sijui huko nyuma. Amefanikiwa kufunga magoli mengi kuliko pointi ambazo amezikusanya. Kitu ambacho sio rahisi kwenye mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni rahisi kukusanya pointi kuliko magoli. Kwa sababu goli moja ni pointi 3. Kwa hiyo unaweza kufunga magoli 10 ukawa pointi 30. Lakini Yanga msimu huu amefunga magoli 83 akawa pointi 82. Kitu ambacho ni nadra kuweza kutoka kwenye mpira. Lakini ukienda deep ukaangalia katika magoli yao aliyoyafunga hayo, magoli ya kichwa ya header hayafiki 10% ya magoli aliyofunga. Magoli ya header hayafiki 10% ya magoli yote ambayo Yanga fanya nini? Wameyafunga. Yanga akapata kona kwa wastani kwenye kila mchezo, sio chini ya kona 8. Kwa hiyo ukipigia mara mechi 30 ni wastani wa kona kama 200. Magoli aliyofunga hayafiki 10 magoli ya kona. Wakati soka la kisasa limehama. Sasa soka linahamia kwenye matokeo kwenye set pieces na kwenye crosses. Ndio kwenye magoli sasa hizi. Waangalie timu kutoka maeneo mengine, kwa sababu ni ngumu timu kuweza kuifungua katikati. Kwa sababu pekee ya kushambulia ni kupitia kwenye flanks. Ndio maana tunapata wakati mgumu kuzifunga timu kubwa. Sababu magoli mengi yanatokea wapi? Pembeni. Na si kwamba wapigi cross. Unaweza ukahesabu kona na cross mechi nzima almost ukaona una 30, lakini hakuna hata clear header moja. Mpaka baadaye mpaka alikuja mlinzi Baka ndio akaanza kutaka kutumia nini? Kutumia header. Kuna kipindi kidogo Mwamnyeto akaja akapotea. Sasa lazima upate mshambuliaji ambaye atakuwa na kitu tofauti ili uweze kumtumia katika mazingira tofauti. Ndio maana wakaenda kumchukua Andy Bobo Boyeli. Huyu ni expert wa aerial balls, lakini pia ni mzuri kukaa kwenye eneo la mwisho. Huyu ana urafiki na 18 yard ya timu pinzani.
Mbwa mwitu kwenye
Huyu anawafanya wale walinzi wakati wote wasifikirie kuweza kuoverlap, wafikirie kuwa nyuma. Ukiwa na mtu kama huyu, maana yake namba 6 uta change mentality yake. Badala ya kuwa ni offensive itabidi awe defensive, kwa sababu kuna mtu ambaye inamlazima kae na watu watatu, wawili wa mark, mmoja wao anaangalia movement zake. Kwa hiyo ndicho ambacho Yanga wamekifanya, mbona kuchukua ladha tofauti katika pilau ile ile.
Bwana, umemaliza vizuri sana hapo. Ladha tofauti katika pilau ile ile. Wenyewe wanamuita gunman, wakati hawa wapo ndani ya boksi, huyu anakwenda kucheza na wale walinzi. Umeongea kipana sana hapo Dominick Salamba. Sasa Dominic, kuna watu pia wakahoji wakasema kwamba kuna muda falsafa Yanga ni kama walichora mchoro kumwangalia Khalid Aucho anavyocheza ndio connect timu. Ni kama prime Sergi Busquets pale ndani ya FC Barcelona. Sasa Khalid Aucho anatajwa kuondoka. Je, Conte ataiweza kazi kwa 100% au wananchi kwamba wasimpe jukumu kwamba acheze kama Aucho au wamwache kijana afanye kazi yake?
Iko hivi, huwezi kumpata Aucho mwingine. Kwa hiyo kuna wakati nakwambia, if you fail to get proper replacement of the particular player, make sure that you change the system of playing.
Aha. Nimekupata bwana.
Umeelewa vizuri eh?
Nimekupata.
Yaani kama utashindwa kumpata mtu ambaye analingana na uliye naye, basi badilisha mfumo ili mambo yaweze kwenda. Na ndio siku zote wanapoondoka watu wenye upekee, ndivyo timu zinavyokuwa zinafanya. Ndio modern football.
Kwa hiyo leo hii kila watu anakifanya Aucho uwezi ukipata. Yaani Aucho anaweza akawa ana watu watatu ndani yake. Sasa uwezi kuona mtu kama wewe kwa haraka haraka. Kwa hiyo utakachokifanya uta change system. Ulikuwa na goalkeeper ambaye ni mzuri kwenye mipira, kwenye kuonyesha mipira, kwenye kupiga pass na nini, ameondoka. Kipa mwingine inabidi uweke system baadaye kwa mpira nyuma, upige mpira mbele mirefu. Ndio kitu pekee. Sababu uwezo ukaforce kwa mimi sina kipa huyu Diarra hayupo, basi ameingia pale bado Komeni au Msheli, ulazimishe tu. Kwa kitakachotokea utapata madhara. Kwa Yanga hilo umeliona. Ndio maana wamekwenda kuchukua mtu ambaye atakwenda kuchange namna ya uchezaji. Yanga kidogo itatwist katikati. Itakuwa ni timu ambayo haikai sana mipira kwenye eneo la safu ya ulinzi. Watakuwa na fast track kuweza kusukuma mpira kwenye eneo la tatu la kiwanja. Kwa hiyo kitakachokwenda ambacho kitakwenda kuongezeka, ile intensity yao itakwenda kuongezeka kidogo, itatwist. Sio unanipata? Atakapotaka ipate hiyo tempo, ndio itamlazimu sasa awe na Musa Bala Conte, awe na Max, either na Mudathiri au Duke Abuya. Utumia hao watatu. Na ukitumia manake kumbe tena una change. Unahitaji kuona mtu kama Musa nani, mtu kama labda ni Andy Boy. Utamtoa, ndiko utakuwa na Pacome, utakuwa na Ekue, unanielewa si?
Yeah, nakuelewa.
Unapata labda na Dumbia. Kwa hiyo it depends na namna ambayo utakwenda ukacheze. Kwa hiyo kitakachofanyika sasa hizi ni kwenda kuchange system kwa sababu umekosa the real replacement of the previous player.
Umeongea kwa makini sana. Sasa Dominic unasema kwamba lisemwalo lipo au kama lipo basi linakuja. Ngoma ikivuma sana basi nakaribia kupasuka. Binafsi imenishtua, watu wengi pia wameshtuka. Migogoro inayoendelea ndani ya Simba. Hivi karibuni inatajwa mojawapo ya kampuni inatamkwa jina kama la DP World kutaka kuchukua 49% zile za wanachama. Hii Dominic imekaaje?
Nafikiria kwanza ukisema kwamba wanataka wachukue asilimia za wanachama ngapi?
49.
49 za mwekezaji. Maanake tayari wana mwekezaji.
Hizi za wanachama?
Wanachama ni 51.
Wanachama 51, 49 na mwekezaji.
Sasa maana yake ukisema uchukue maana yani yeye Simba ana 51, Mo ana 49.
Yeah, 49.
Kwa hiyo hakuingia tu kwamba itoka tu kwa mlango kwa uko wazi akaingia akazichukua. Maana kuna michakato ambayo ilifanyika. Whether ilikuwa ina utaratibu na iko rasmi, ilikuwa na mapungufu, iko ni kitu kingine. Lakini walishaanza. Na ndio maana juzi ametoka amekwambia mpaka saa hizi amesha spend 87 billion. Si ndio ametaka kuzungumza?
Yeah.
Akuzungumza sasa from nowhere, alikuwa anaongea tu fly, maana anawapeni nyinyi alert ambao mnasema kwa DP World, mjue kwamba hapa mpaka saa hizi mimi nimetumia kiwango hiki. Apart from hiki 67 hii inadai. Kwa hiyo mtu kama huyu huwezi ukakata asubuhi kwa sababu leo bwana Dominic Salamba chukua timu, haipo hivyo. Kama utaratibu utafuatwa, wataridhia bila migogoro, hizi timu sio lazima awe Mo, sio lazima awe GSM. Sawa? Yeyote anaweza akaja, kile anakuja kwa utaratibu gani? Hiyo ndio jambo la msingi.
Dominic, watu wanasema kwamba robo finali za kutosha CAF Champions League finali na robo finali moja ya CAF Confederation Cup. Kuna namna Mo ameplay part kubwa sana kwenye mafanikio ya Simba katika miaka hivi karibuni. Wanasema anastahili kuendelea kupewa urais wa heshima wa klabu hiyo na kuendelea kuwatumikia wana Simba. Kwako wewe Dominic, unaona nini?
It depends na the way unavyoweza ukaanalyze hiyo ambayo unaita success. Analyze in terms of qualitative or quantitative.
Both of them.
Sasa ukienda both of them kuna ndio hapana. Ndio hapana. Ndio hapana.
Hapana.
Ndio kwa sababu hawakuwahi kupata hivyo vitu kwa nyuma. Kwa kama hukuwahi kupata kwako unaweza ukaitem kama ni success. Hapana, kwa pengine tungepata zaidi ya hiko. Sio unaelewa? Yaani tungepata zaidi ya hiko.
Naipata hoja yako.
Yaani umetupa hiki.
Yeah.
Lakini itakuwa tupate zaidi ya hiko, umetuchelewesha katika hiyo success. Sasa ndio nikasema kwamba ukienda in terms of the quantity it's okay. Ukienda kwenye qualitative ubora bado kwa Simba ilivyo, nguvu yake, wanachama wake, fan base yake haikutakiwa iwe pale.
Yeah.
Ni sehemu ndogo ya mafanikio ambayo unaweza kutoka kwa jinasibu ukutana na watu ambao ni critical thinkers ambao wanaweza kwenda wakafikiria in deep na kuweza kuona.
Yaani unaweza kaa ukasema unakuja leo umetuletea sisi shilingi 5,000 hapa, ukasema ninawapenda sana, nimepambana kwa ajili yenu, kumbe ulikuwa mpata milioni 5. Kwa sababu tulikuwa tunataka 100, sitakushukuru, tumekula ugali na dagaa. Sitakushukuru, tunakushukuru sana bwana. Shiba. Kumbe itakiwa tunywe ugali, yani kama ni mabiliani na nini, na zibaki nyingine tuale nazo. Sasa hivyo.
Sasa Dominic, tumalize na hii hapa hii. Mimi nimekuwa navutwa shati sana kwa mitaani. Nimekuwa nikipewa maswali ambayo nakosa majibu yake kwamba Tanzania nchi yangu. Leo tukiamka Feisal yupo Simba, kesho tukiamka Feisal yupo Yanga, kesho kutwa tukiamka Feisal kaikiwa dau kubwa na Azam kuendelea kubakia. Kipi ni kipi? Which is which, Dominic? Tuambie.
Yaani wewe shida yako nakufananisha na mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Tomaso. Ndio nakufananisha hivyo. Tomaso hakuelewa. Hakutaka kuelewa, alisikia kila kutaka kuelewa.
Uelewa.
Nimeshakwambia. Nikakwambia hivi, siwezi kuwa na kauli nyingine yoyote kwa sababu mimi sio mtu wa kauli mbili. Ila ninachokuomba, vuta subira, ili isha litapita. Tuombe uzima. Ikifika hatua siku hajakwenda Yanga, ndio uje kuniambia kwamba Chief ndio kama Zuu Mpela, mbona haijatokea? Kama nitakuwa na majibu nitaongea. Kama nitakuwa sina nitaongea. Na wale ambao wanapenda kunitukana ndio hapo ndo watajimaliza na kuleta hasira zao. Lakini mpaka saizi msimamo wangu mimi waga ubadiliki, uko pale pale kwamba Feisal atachezea Yanga.
Kwa maana Dominic ulipojibu hapo kiwandani kwamba kama utakuwa na majibu utaongea, kama huna utakaa kimya, kwa maana hata asilimia kwako zipo so kuzidi 50.
100% ndio nimeongea. Si nilikwambia sitetesi. Kwani wengine wanasemaje? Mimi waga namalizaga.
Kwamba done deal.
Bado nakwambia hii kitu nishaongea zile mara moja. Kwa hiyo sisi kuongea kila siku neno lile lile itakuwa hapana. Yaani nishaongea zaidi mara moja unanioje mbona sasa inafika hatua nipe nafasi ya kujiprove wrong sasa.
Aha, basi
Unaona? Yaani ukiniuliza kila siku maana sasa utakuwa unalazimisha. Nipe nafasi uje kuniprove wrong. Si ndio?
bwana, itabidi tuache tetesi za Instagram ziishie Insta.
Wewe
Sisi wacha tukae na exclusive za Chief.
hujasikia jana mtu akamwambia ananipa Pacome enda Simba?